Basi bwana, kwa kuwa mmetuomba tuwaletee part 2 tukiwa Tanga, hiyo ndo part 2, na hiyo ndo asubuhi tuloamka. Jana ilikuwa safari, leo ndo tumefika Tanga. Tutawaonyesha mazingira ya Tanga, tutaonyesha shughuli za Tanga, tutaonyesha mtaa wetu. Huo ndo mtaa wetu na hapo ndo kwetu, na hicho kiwanja chenye kisamvu ni cha mama yangu, anapenda sana kulima, kwa hiyo hata msishangae kama mama akapata wapi. Nao mnaona hapo ni vijana wa Tanga waliobobea Dar es Salaam, lakini tukasema twende kwenye project ya kaka manager. Ana project nzuri, kaa kwa kutulia, usikilize madini. Mnavyoona jamani, Tanga na baskeli.
Mambo vipi? Naitwa Brother Menu wa Dunia. Tuko Tanga hapa, tumekuja kutembelea moja kati ya mradi ambao anauendeleza kwa ajili ya kusaidia vijana kuendeleza talent, lakini pia kusaidia vijana ambao wanaathiriwa hasa na madawa ya kulevya, sio? Kwa ndo tukasema leo tuje hapa. Kwa hivyo hapa tuko site hapa, ndo tumekuja kutembelea, lakini pia kuwaonyesheni namna ambavyo unaendelea mradi wetu. Je, kama mnavyoona tutaenda moja kwa moja kuwaelekeza, sio?
Kabisa.
Nyie niwape ubuyu jamani. Kaka manager amejiwekeza sana Dar es Salaam. Ile eneo alikuwa ameliacha, lakini akaona dimbwi kubwa la vijana wanaharibika kwa madawa, wanavuta mabangi, manini manini, watu wana mastress ya maisha. Akasema hapana, ile eneo langu mimi sitotengeneza hoteli, sitotengeneza sijui nyumba ya kupangisha, mimi nitatengeneza sober house kwa ajili ya vijana wenzangu. Jamani, ni moyo wa dhahabu huo, kwa sababu yeye mwenyewe pia alipita pita huko akasema hapana, siwezi kuacha vijana wenzangu waharibike. Kwa eneo lake lote ile amelitoa kwa ajili ya sober house. Tumuunge mkono jamani, sio mnaona vile viclip clip jamani, kila mmoja ana moyo wake. Mimi nampongeza sana pacha wangu kwa sababu moyo ni wa ajabu sana, na ile eneo ni kubwa jamani. Wakazi wa Tanga mumpe nguvu na mumpe moyo, na vijana jamani, tumtieni moyo. Kaka manager kazi anayofanya sio ndogo, ni kazi ya kujitolea. Itabidi arudi nyumbani, tujiandae, tutoke tuanze na safari ijayo.
Sisi jamani, tunaenda kupanda daladala hata nauli. Hivi nauli hapa mpaka kule mjini bei gani?
Mimi nakumbuka ilikuwa 200.
Ilikuwa 2000 na ngapi?
Ah, kitambo ilikuwa 200.
Sure. 200. Hivi daladala sasa hivi.
Sasa hivi daladala bei 400.
Sasa hivi daladala 600 nauli.
Ha!
Eh.
Uchumi umepanda.
Nauli Nauli 600 kutoka Tanga mpaka Tanga mjini pale.
600.
Basi tukaanza safari ya kutoka hapo. Kama mnavyoona, tunaenda kuangalia mazingira ya nje na kuyaaga kabisa. Ndo tunaondoka hivyo, tunaaga nyumba, bye bye. Basi tukatoka tunaenda kutafuta daladala kwa sababu walikuwa wavivu, hawataki kuja na gari, na pia wachumi hawataki kutia mafuta gari kwa sababu ya safari ya siku moja. Tukaenda kutafuta daladala. Jamani, Watanga ni wakarimu. Daladala linarudi kinyume nyume kumfuata mteja. Umeona wapi? Daladala inarudi kinyume nyume.
Inaitwaje ile?
Eh?
Kuni.
Hebu.
Kuni ambayo inatoka wapi?
Mchukuuni.
Kama kawa.
Mchukuuni Raskazoni.
Kuni Raskazoni leo.
Tukaingia kwenye daladala jamani, kama mnavyojua Tanga kama kijiji, watu wanajuana kama wote. Yaani tukakutana na huyo kijana jamani, alitufurahisha, tulicheka. Yaani hata mbanano pia tukauona hata sio kitu. Jamani tulicheka. Alafu pia jamani, Tanga kama vile jamii inajuana yote. Tukajikuta yani konda tunapiga story, dereva tunapiga story, abiria tunapiga story. Ah, raha sana jamani.
12.
Ah, Dar es Salaam mwendaje hapo?
Twende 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 twende.
Tukafika bwana, tukaanza kukata mitaa hapo jamani, ni kituo Bangi, barabara 12 hapo kituoni. Mmeona tunakata mitaa. Wakazi wa Tanga hapa tutakuwa tunaelewana vizuri. Hapo bwana akakutana na mashabiki zake. Jamani, Tanga raha sana. Kwa hiyo wanamwangalia. Mimi nikasema wamemjuaje na hajavaa zile bling bling leo? Ah.
Lakini hicho kichwa. Hichi ndo
Hicho.
Basi tukaendelea kukata mitaa, tukasema hapa tuko karibu na soko la Ngamiani. Hebu tulitafuteni kwanza soko la Ngamiani. Huu msikitini jamani, msikitini street, watu wa Tanga wanapafahamu. Tukaenda kwenye soko la Ngamiani. Tukasema hatuwezi kuja Tanga alafu hatujapiga picha kwenye soko la Ngamiani. Maana soko la Ngamiani ni superstar wa Tanga. Kwa hiyo lazima tupige, na ili soko sisi tumeiba Vitoria sana na Mabungo. Kwa hiyo lazima tupige picha. Mimi na pacha tushapiba sana Vitoria.
Tuko sokoni Ngamiani Tanga. Nyumbani.
Ngamiani.
Ukiona lile bango tu, lile bango
Hapo Ngamiani ndo Tanga, ndo nyumbani, hometown.
Hometown.
Tukafika bwana, tukafika zetu dukani. Hilo duka jamani ni kwa Yasluo. Wakazi wa Tanga, mtu ambaye hajui hili duka la Yasluo atakuwa anafeli. Mimi kila nikija Tanga lazima niende kwenye hili duka, kuna vitu vyote. Yasluo barabara 13. Ukienda barabara 13 ulizia Yasmini Luo, mtaa wa Maua, utafika, kila kitu utakipata. Kwa hiyo kaka meneja akaona nguzungumzie kidogo.
Kama wewe ni mwanakaka, mwanadada, ni mama wa familia, unataka kwa watoto wako wavae vizuri, wapendeze, basi ndio sehemu. Kama unavyoona nguo kali za kwenda au vipi, mtoto wako apendeze, unatoka naye nini? Sio unatoka naye mtoto anavaa nguo ambazo si unajua. Sasa
Jamani, duka zuri lina mapochi jamani, duka zuri sana. Kuna viatu, kuna mapochi, sijui mambo ya saa, sijui mambo ya nguo za watoto, mabaya jamani, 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 mitandio, sijui nguo za ndani. Huyu pia ni wakala wa DEEKAMS. Ukitaka DEEKAMS una mafuta, una sura yako ina mafuta, una chunusi, unapata mapochi kama hayo, nguo za kihalati, saa, mabaya, sijui unataka hizo nini hizo culture, nguo za ndani tight, zile quality ngumu. Mi sijui niseme nini jamani, nguo za ndani kama mnavyoona jamani, wanawake, nguo za kisistadu kama mnavyoona, quality kabisa, ukivaa unaonekana yes umevaa. Tukamaliza bwana, si sehemu ambayo nyingine tumeenda siwezi kuonyesha kwa sababu ni personal. Tukarudi nyumbani tukalala.
Takumisi, naondoka.
Hiyo ni asubuhi, ndio siku ambayo tunaondoka.
Na Amida, si tunaondoka leo? Unafanya? Au kaka zako shamka?
Bado.
Subiri nikufuate. Mami nao wameamka? Wameamka hao? Hodi. Hodi.
Si unajua tena ukiingia chumbani kwa wakaka zako itabidi kidogo unini waonyeshe onyeshe ishara kwamba kama wamejiweka vibaya wajiweke vizuri. Nikaa nazima taa nawasha ili wakae vizuri, wakakaa vizuri.
Tushakuwa tayari sisi. Brother man. Amka. Sikuoni, amka.
Sitaki kuonekana kwapi?
Huyu nikaa nina wasiwasi naye huyu, yani akilala analala na vituko sana yani. Da.
Ngoja amka, weza kama dalala cheni ujue. Mimi nina wasiwasi na wewe utakuwa dalala cheni. Amkeni bwana tuondoke. Sasa hivi saa 2 tunatakiwa tuende stationary.
Bahati mbaya sana. Bahati mbaya iko kofia.
Yani brother man itabidi nimuache kwa kweli mtu itabidi niwazimie taa, nikamwambia nyie bado mna usingizi, hebu laleni, maana huwezi kunilalia na kofia. Alafu hii siku nilikuwa ni asubuhi hapo kama mida saa 2, sisi tunaondoka saa 10. Kwa hiyo tuna masaa 8 mimi na wewe, endelea kulisikiliza.
Mtende bana, unapoteza muda.
Tukaaga kabisa nyumbani kama mnavyoona, tunaondoka ni asubuhi, lakini tutapata safari ya moja kwa moja. Nayo ndo mabegi yetu tulikuwa tumebeba hapo, tunaelekea kutafuta daladala. Jamani, twendeni mkaone ndugu zetu, tukaage ndugu na jamaa na marafiki ndo tuondoke. Kwa hapo tulikuwa tunaenda kuaga ndugu na majamaa, kwa sababu hizi jana tulikuja, juzi tulikuja usiku, jana tumetembea, tulikuwa bize. Hii leo ndo siku ya kuamkia ndugu na jamaa. Hapo tunaenda kutafuta daladala jamani. Huo ndo mtaa wetu, tunaaga nyumbani, tumeondoka saa 2 kwa sababu hatutorudia tena nyumbani, tunaondoka mbele kwa mbele.
Daladala ile inakuja.
Tusimame kwenye kimvuli sasa.
Brother man na daladala hata uwe ndani.
Eh? Lakini si unajua ndo maisha yetu, lakini fresh tu. Hapa tulipo tuko Chugundo.
Vile
Eh.
Unakosea kuitaja.
Jamani, mimi niko kibao cha shule kabisa.
Panaitwa watu wa Tanga ambiwa eti watu wa Tanga wanasema mwahako.
Ambiwa Mwahaho.
Ambiwa. Daladala ziko kibao, zinafika hapa, tunasubiri daladala ili tuweze kupanda.
Daladala ikafika jamani, ile daladala inatoka Mchukuuni. Brother Man hapo akaona aisimamishe, ndo hapo daladala inakuja ikasimama, lakini mimi nikasema daladala mbona imejaa, ila kwa kuwa hatuna muda wa kupoteza itabidi tuingie hivyo hivyo.
Tubanane hivyo hivyo. Kaka meneja hapo atakaa kwenye bansin bana na sisi wengine tutabanana huko, kwa sababu yeye kibonge na vitu vyetu vya Kitanga sisi ni vyembamba vyembamba. Akakaa kwenye bansen bana hapo na sisi wengine tukajitafutia siti tukatulia. Safari ikaanza, tunaelekea mjini sasa. Umeona? Sasa mimi nikamwambia kaka meneja, akawa anaongea nao mtoto, nikamwambia wewe wewe na begi lako jekundu utaonekana unamtia mtoto kwenye kiroba. Sasa hivi dunia ishaharibika. Ongea na mtoto kwa ustaarabu. Unaongea na mtoto huku umeshika begi hatari. Hilo begi nipe mimi kushikia, hataki. Nikamwambia bado akapata siti anaongea na mtoto mwingine. Nikamwambia wewe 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 ongea na mtoto kistaarabu, usimpe mkono, utaonekana unataka kumvuta. Lakini achaneni na wanja wa mtoto wetu wa Kitanga. Sisi tunafundishwa kujipamba kuanzia tuko wadogo, na ni kitoto ni kizuri hatari. Tukafika kwa mama yetu mkubwa. Hapo tumeingia kwa mama yetu mkubwa. Mama yetu mkubwa jamani ni msanii wa zamani, ameshaigiza sana na Majuto. Kwa hiyo sisi mshangae, familia yetu wasanii wote. Yaani wapo kuna ndugu zangu, mtoto babangu mdogo na kaka manager, tuko tumekuja kumsalimia nani? Mamangu mkubwa. Angalia kilichotokea sasa, kumbe anatuonaga.
Eh?
Nasikia mmerekodi, mwarekodi, sijui mwarekodi nini.
Ndio hiki hapa kipande tunakiendeleza hiki cha kurekodi.
Yeah, imefika. Yeah, imefika.
Hautaki? Hautaki?
Basi sawa inshallah.
Siko tuko hivi hivi jamani.
Mshamwona dadako mkubwa bado? Eh, hapo umemwona dadako mkubwa.
Nimekuona.
Jamani, si tulivyoingia wameingia na dada zetu wengine jamani kutoka Mombasa. Kwa hiyo hapo tukawa tunasalimiana jamani, raha sana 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 sana. Wakati watu wanaendelea kusalimiana, Amida na Saidi wakawa wameenda zao kuchuma makomamanga huko nyuma. Yaani sisi naona familia nzima inapenda tu kupanda panda, wanachuma makomamanga hapo, akapata makomamanga. Amida anasema nataka nimpelekee zawadi kama mama komamanga, kwa wakawa wanachuma komamanga huko. Wakachomwa chomwa we komamanga ndo hilo jamani. Matunda ya peponi kama mbao hawajui, matunda ni matamu sana, makomamanga ni matamu vibaya mno. Wakamaliza wakaondoka. Sasa kufika mimi namkuta huyu brother Meni anaongea kiustaarabu na mama mkubwa, kwa sababu wote wamepita kwenye kundi la Majuto, lakini kila mmoja amepita kwa mwaka wake. Sasa sijajua hapo nani kampika Mwanza mwenzie kumpita nani hivyo, kwa sababu unajua kundi linakuwa kama shule, wakawa wanapiga story. Nikasema mbona kaka kistaarabu, watakuwa wanaongea maneno ya maana kweli, jinsi ninavyomuona yuko serious. Alivyoinua mkono nikasema hapa lazima kuna kitu. Mama alivyoitwa Luay nikasema wanamfanya nini mama yangu mkubwa, wanaongea naye nini hawa, akili zao hapa pwagu na paguzi. Msijali, nitawaonyesha walichokuwa wanaongea naye, kwa sababu mamangu alikuwa amefurahi sana, anafurahi kama nini, lakini mamangu mkubwa alikuwa hajajua bado.
Sasa mama, tushanionaga?
Nishakuona.
Unajua jinsi anavyo bang bang kidogo. MC mama twende kidogo. Ngoja niweke juisi hapa. Tuna bang bang kidogo. Twende twende anaenda. Hey. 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 Oh my God. No my God. Noma sana, nashukuru sana. Noma.
Basi waliwaacha watu hoi. Lakini sasa cha ajabu mamangu mkubwa kumbe kamsahau brother man, na brother man kamsahau mama mkubwa. Lakini kuna story walipiga wakaanza kukumbukana. Wewe sikiliza kwa makini, wakaanza kukumbukana.
Hamza nani Kiango, Modi hawatoki hapa, hawatoki nyumbani hapa.
Kiango, yeye Kiango, Mudi. Ndio nyumbani. Sasa wasalimie, waambie wananijua kwa jina la Vincent, waambie Vincent anawasalimia sana kaja hapa.
Ah, kweli Dar es Salaam nzuri. Dar es Salaam nzuri. Dar es Salaam na tutahama.
Kama mnavyojua jamani, watu wakikumbukana lazima wakumbushie zamani, na umbea kidogo lazima uwepo. Jamani, mamangu mkubwa akaanza kutoa umbea. Sasa sikilizeni.
Nimebadilika sana sasa hivi.
Nani pesa niko naye hapa? Tony, Tony.
Ah, Tony.
Tony mimi niko naye saa yote. Mimi niko naye saa yote hapa siku hizi mganga.
Sisi ni ndugu sana.
Tony mganga sasa hivi.
Sasa hivi mganga kienyeji.
Mganga Tony nakwambia. Nikimpigia ndo sasa mpaka sasa mpaka usiku ndio nampata.
Jamani Tony Tony ni mwanangu sana, rafiki yangu, tumetoka mbali.
Alafu ni mzuri wa kunini?
Mzuri, namjua.
Mamangu pia hapa, yani sisi ni ndugu.
Kuandika. Kuandika.
Umeona?
Yeah.
Mimi pia unajua ni muda mrefu, yeye alikuwa kashanisahau kidogo na mimi kidogo.
Unajua hapa nakwambia Tony hatoki.
Lakini sura ilikuwa inakuja kuja. Sawa.
Tony hapa hatoki.
Umeona sasa?
Kama nyumbani.
Sisi ni ndugu, kumbe ni ndugu sana.
Kabisa kabisa.
Nimekwambia watu wote mimi kwangu hawatoki hapa.
Kwa hiyo
Wako hapa wanakuja, watakuja kwa wataingia hapa. Lakini Tony mwanangu kweli kweli.
Bacheza jana na mzee Majuto.
huyu msanii mama sasa hivi atakuwa tutamweka chini ya Luay Entertainment.
Ndio.
Tutakuwa tunafanya content nyingi.
Kila tukija Tanga,
Content nyingi ya kila tukija
Wiki ijayo tutakuja kwa ajili ya kutengeneza content na mama jiandae.
tutakuja.
Panapo majaliwa.
Inshallah,
Muombe uzima.
Panapo majaliwa inshallah.
inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
tutakuandaa.
Uzima ndio unaombwa.
Tutacheza na Suzi, lazima tukichezeshe na Suzi Bale.
Yes.
Na Suzi Bale.
Ataniweza?
Suzi Bale.
Na hapa panafuu.
Atamweza huyo Suzi Bala, atamweza.
Ataniweza?
Hapa.
Basi tukamaliza, itabidi tuondoke, tukaagaaga hapo, tukaenda kuna sehemu nyingine muhimu hatutuonyesha ni personal. Hiyo ni matukio mojawapo ambalo tulienda kusalimia, tukafika kwenye tukawa tunaondoka, tunawahi basi hapo tayari saa 10 imeshakaribia, kwa hiyo tunawahi tena basi. Tukasema safari jamani, hatupandi tena na Charo, tunapanda Tashirifu kwa sababu na Charo ilichotufanya tukabadilisha gari, tukafika hapo Tashirifu. Kaka MANAGER Luay ndo akawa ameenda kukata tiketi hapo, mi ndo kameramani tena, tukapata tiketi zetu, tukapata. Akaja kutuambia yeye na brother Mino wakatukatia tiketi, itabidi tuingie kwenye gari. Safari hii tunapanda Tashirifu. Jamani, mtuombee hapa, mtuombee, tunaingia kwenye Tashirifu. Maana tulisema na Charo haturudi tena, subiri tujaribu Tashirifu. Japo na Charo haijatufanya vibaya, ilituchelewesha tu muda wa kuja kutuchukua. Basi tukapanda hapo, tukafika kwenye gari,
Hapa naitaga nini na hapa naitaga nini?
tukapata siti, tukatulia. Umeona sasa hapo kilichotokea.
Amida.
Hapo unaweza ukaweka glasi ya maji. Ah, kumbe unanichukua bana, usinichukue bana, nazalilishana hapa. Mpaka naambia sio hapo naita nini hapa.
Sisi ndio hizi hapa, lakini naishi kama
Umenipokelewa.
Eh?
vipi? Ndio hizi hapa.
Ni tiketi.
Lakini nahisi kama
Mnakumbuka Hamida alichuma komamanga, akawa anakula komamanga. Nikamwambia lifiche wasione, wakiona watatuomba. Mimi nikamuomba, naomba komamanga kidogo, akaambia nakupa. Nikamwambia basi tule peke yetu, wale wasijue, wale tunawaangalia hawana hili wala lile. Tukaanza kula makomamanga peke yetu, wale hawana lile wala lile. Mara tunakaa hivi, Hamida ananipa komamanga, Brother Meni akaliona. Nikasema mama yangu Brother Meni atamwambia tu Luay, atamwambia tu Luay kama sisi tunakula komamanga. Akamwambia Luay walivyoliona, wasiombe komamanga.
oh, naomba basi kidogo. Hapo kama vitunguu hivi. Ah, hiyo umetia mate na wewe na wewe.
Basi tukaendelea kula komamanga. Wasiojua jamani, hilo ndo komamanga, tunda tamu sana, wanaliita tunda la peponi. Tunda ni tamu. Siku nyingine nikienda Tanga jamani, atakayetaka kulionja aniambie, linaitwa komamanga. Tukala komamanga, tunaendelea na safari, tukafika hapo sehemu ya kususu kwenye restaurant moja hiyo hapo, sijajua ni eneo gani. Tukashuka tukaenda kususu, wengine kama wanataka kububu na kususu, toilets ndo hizo, toilets nzuri tu. Tukaingia nakwambia, tukafanya mambo yetu, hizo za wanawake na kule za wanaume. Kwa wao wakaenda kwa wanaume, sisi tukaenda kwa wanawake. Kama mnavyojua jamani, ulinzi tunao wa kutosha, wakawa wanatusubiria nje, tukashuka. Ulinzi upo wa kutosha, tuna makaka mabouncer, yani sisi tunatembea tunaweza kumchokoza mtu yoyote, hatujali wala nini. Kama hivyo amehakikisha tumetoka, ndo tuka nini, tukarudi tena kwenye gari. Hapo tumefika tena Dar es Salaam jamani, tumefika. Tunashuka hapo, tunawaza kutafuta bajaji ya kwenda nyumbani. Mmeona? Kwa hiyo
Ah, tunashuka.
Hilo
Jamaa
maneno mengi.
Ah, baadaye inshallah.
Oh, mama yangu we. Subiri.
Ambiaje?
Haya, bye.
Oya, wewe mwanangu umefanya kusudi kunitisha hapa. Jamani, ambiaje? Mwambie shuka siambiage, sitakuongoza pale katika
Ah. Yule kaka.
Ambia hivyo shantisha.
Ah, mi siwezi barabara mwenzenu. Katika kitu ambacho siwezi barabara kuvuka, no.
Ah, mimi hapa ni haha. Ni haha.
Wewe uha.
Ukija hivi nakusogeza kule na kuja kudaka kwa huko. Piga mkono anavuka
Washaruhusu Kajala. Hapa tunavuka. Wewe.
Tukafika nyumbani jamani, tunafanya surprise. Walikuwa wanajua hatuji leo, tutakuja kesho, tukafanya surprise.
Oh, baraza mimi anatoa 2000 hapo. Twende zetu nyumbani. Wewe shuka.
Ah, kumbe tushafika. Kwani nimesinzia pale.
Yo.
Tena hivyo anakuwaje mwanzo? Tuashie taa, tuashie taa.
Hodi.
Sasa mbona taa hazijawashwa za nje?
Eh?
Taa hazijawashwa.
Hazijawashwa kweli.
Ah.
Taa ya nje haijawaka, hii hapa.
Hii hapa eh?
Hizi haziwaki.
Zinawaka.
Zinawaka zote.
Eh, zinawaka. Wakiwasha hii hapa hawajaiwasha. Hii. Wamewasha.
Eh, sasa hivi imewasha.
Wamewasha sasa hivi. Sio umeona hizo? Usingesema tumfanye surprise kama mama.
Hodi!
Fanya hivi.
Nimechoka mie.
Eh.
Unajua safari ya Tanga ni ndefu.
Tumechoka.
Hii hapo nafanya hivi.
Ya mama.
Bismillah.
Ah, subiri.
Huyu anaingiaga hivi.
Wewe mshuti anapoingia.
Hussein mama.
Oa, ni aje?
Basi bwana, tukafika nyumbani kama mnavyoona, furaha tulipamisi jamani, kiukweli tulipamisi. Tumelala siku mbili tu nje, lakini jamani tulipamisi kiukweli. Mi mwenyewe niliwamisi hao watu humu ndani, nilikuwa naona kama mwaka mzima. Tukaingia ndani jamani, eh? Hapo kelele tu hapo, siwekei sauti zao, maana ilikuwa ni kelele tu na shangwe, ni kukumbatiana tu hapo, kusalimiana. Yaani ilo shangwe utafikiri hatujaonana mwaka mzima. Walitumisi, walitumisi jamani.
Oh my gosh,
Ila hapo mie nacheza, lakini raha sina. Kuna kiumbe mmoja sijamuona, kuna kiumbe mmoja sijamuona kama mama wangu, itabidi nikae chini. Sasa tumewaagi wote, kama mama yuko wapi jamani? Huyu mtoto alichotufanyia sasa.
Hiyo kweli surprise imefanya.
Basi bwana, kama mama akapewa kwa mamanga lake, eh? Akaona sana achelewesha kupasuliwa, alivyoruka sasa, sijui utaona kuna sehemu alivyoruka kwenda kulifuata kwa mamanga. Jamani, the end, the end, the end, the end. Tumemaliza jamani.